Mke wako kwa siri na hadharani, simuonyeshe vituko akajiona ni duni. Umpende mke wako kwa siri na hadharani, simuonyeshe vituko akajiona ni duni. Punguza jazba zako na vikao masikani, nakupa wasia ndugu nisikia, punguza jazba zako na vikao masikani, nakupa wasia ndugu
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enyi ndugu zangu wa Kiislamu, ni matumaini yangu ya kwamba nyote mtakuwa wazima, na ikiwa wengine watakuwa wanaumwa, basi wasikate tamaa katika rehema za Allah, maana Allah tabaraka wa taala yupo nao. Leo hii nimechukua fursa hii kuongea na wale wote ambao Allah jalla waala amewajalia wameingia miongoni mwa waliotekeleza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, na isi wengi mtapenda kujua ni sunna gani. Leo hii nitakuwa ina mazungumzo ya wale wote ambao wameitekeleza ndoa. Ewe mume mwenye mahaba ni zaidi ya dhahabu. Sherehe ya ndoa ni ya siku moja, ila maisha ya ndoa yanaendelea kila siku. Kila kijana anaitaka kuoa hupenda aonekane bingwa wa mapenzi kitandani, lakini yuko zero kwenye mahaba. Mapenzi ya kitandani ni ya muda mfupi sana, ila mahaba yanataka yawepo masaa 24. Mwanamke anaipata mahaba anakuwa na furaha sana na hayuko tayari kumpoteza mume huyo. Unaweza kuona ni vitu vidogo vidogo sana, ila ndivyo vitavyomfanya mke wako akupende kupita kiasi na atakuwa maridhia juu ya kila kitu. Hebu kuwa naye siku moja, msaidie kufanya kazi za nyumbani huku mkiongea na kucheka. Weka siku maalum ya kumkogesha, chukua taulo, mfute maji, ikisha mchagulie nguo unayopenda wewe. Anza kumvisha moja baada ya nyingine, huku ukimsifu kwa maneno matamu na uzuri aliyokuwa nao. Mchukulie zawadi japo ya pipi unaporudi kazini, kisha ifungue pipi hiyo, muifyonze kwa pamoja mpaka imalizike. Na unapotoka kwenda kazini, muage kwa kumkumbatia na mabusu tele, huku ukiwa umemwachia ujumbe mzuri wa mapenzi chini ya mto ama kwenye pochi yake anopenda kuitumia. Usisite pia unapokuwa mbali naye, mpigie simu ama mtumie ujumbe mzuri, mwambie jinsi unavyomisi na jinsi unafurahia ukaribu wake wakati ambao utakuwa uko mbali na yeye. Pendelea kumsifia kwa uzuri wake, na vile vile pendelea kusifu utamu wa vyakula vyake, na kila anapokufanyia zuri usikose kumpa shukurani. Hapa wengi miongoni mwetu tumekosa maksi vijana. Kila wakati sisi ni watu wenye kulaumu, kila wakati sisi ni watu ambao hatujui kusema asanti, kila wakati sisi hatujui kumsifu. Tujitahidi sana vijana, tusiwe hivyo, tusiwe ni wakali tu kila wakati. Tunatakiwa tuwe wapole na wakarimu kwa wake zetu. Sali naye kwa pamoja baadhi ya sala za sunna, huku wewe ndio ukiwa imamu wake. Mhimize suala la kujistiri anapoenda nje, pia vile vile anataka kuondoka, pia vile vile anapokuwa nje ya nyumba yako. Mhimize sana kujistiri maumbile yake kwa kuvaa nikabu ya hijabu ya kisheria na mavazi ya kisheria. Tenga siku za kufuatana naye kwenda kutembelea wazazi na jamaa zake au na jamaa zako. Wakati mwingine mke anaweza kukasirika bila sababu maalum. Haja yake ni kubembelezwa, ni kudekeshwa na kuoneshwa kama anathaminiwa. Usiwe mkali ewe mume mwenye nyumba yako. Soma vitabu vya ndoa na tabia za wanawake ili usipate tabu unapokaa nao. Au utapompa mke wako mahaba kama hayo, nyumba yenu itakuwa na furaha sana, naye atakupa mahaba kuliko unayompa wewe. Biiznillah, ukiyafanyia kazi haya hautojutia ndoa yako, zaidi ya kuifurahia siku na kukufanya kuwahi urudi nyumbani. Ewe ndugu yangu wa Kiislamu, tusiendekeze TV ya maskani, tusiendekeze kingamuzi cha maskani kwa sababu ya Manchester na Liverpool. Tambua ya kwamba unapunguza maksi za mapenzi yako nyumbani. Na vile vile anapofanya jambo zuri, basi usisite kumwambia hongera. Sio ya kwamba ni wajibu Wako eti kumpelekea samaki wako, basi anapomaliza kumpika ukafikiria ndo amekwisha. Mwanamke anapenda kupongezwa, mwanamke anapenda kusifiwa, mwanamke anapenda kila kitu kizuri. Usikose kununua zawadi. Si lazima ubebe fuko kubwa la zawadi ukahangaika kulitia kwenye gari ukampelekea. Pipi moja tu inamtosha kumpa burudani na furaha. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Ni hayo tu ambayo nimewafikishia Waislamu wenzangu. Ni jukumu letu kuyatekeleza na kuyafuata yale yote ambayo tumeyasikia muda huu, na tumuombe Allah tabaraka wa taala azidumishe ndoa zetu na azipe mapenzi makubwa ndani yake. Na sisi ambao hatujaoa tumuombe Allah pia atupe wake wema, wanawake wacha Mungu, wanawake wasiokuwa na roho mbaya, na atujalie pia tukakutane nao peponi. Ni mimi ndugu yako Ibrahim Siafu. Ewe kijana, ukiwa unaisikiliza audio hii kupitia YouTube, basi usikose kubonyeza hilo neno hapo chini la subscribe. Na wewe ambaye uko nayo simu yako mkononi mwako, tafadhali usisite kuisambaza kwa kila mtu. Naamini kheri itapatikana inshallah. Vile vile pia usikose kuingia kwenye ukurasa wangu wa Facebook kwa kuandika Siafu 95 Society. Pia usikose kulike. Na wewe basi uno namba yako ya WhatsApp, pia usisite kunitafuta kupitia group langu la Siafu 95 MP3. Namba zangu nitaziweka hapo chini, utachukua namba hiyo na utanitumia ujumbe, nitakuunganisha kwenye grupu la WhatsApp. Allahumma ja'alna min yastami'una wa yattabi'una qawla alhasana wala dhikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Na yeye ateke, mpe maneno mazuri uburudi moyo wake, yamjaze na sururi. Umpende mke wako kwa siri na hadharani, simuonyeshe vituko akajiona ni duni. Umpende mke wako kwa siri na hadharani, simuonyeshe vituko akajiona ni duni. Punguza jazba zako na vikao masikani, nakupa wasia ndugu nisikia. Punguza jazba zako na vikao.